Honorable Minister of Information, Communication and Information Technology, Mr. Nape Moses Nnauye, Honorable Deputy Minister of Culture, Arts and Sports, Mr. Hamis Mwinjuma, Honorable Chairman of the Clouds Media Group, Mr. Joseph Kusaga, all the guests of honor, and the members of the public. Itifaki imezingatiwa. Hapo nikikaza mwakani sichukui jimbo hapo. Semeni tu wenyewe. Hapo ni kukaza kutafuta jimbo na kauchawi fulani hivi kwa mbali. Hapo mimi kwa tusikukelewe kule. Kwa hiyo kwa mbili mbili kwa mbili mbili tunakutana 2026 pale mwanzoni pale. Mimi ndoto yangu moja kubwa nataka niwe mwanasiasa, hiyo ni kweli kabisa. Siasa naipenda sana. Na nishaanza kujifunza siasa kidogo, tabia za wanasiasa. Tabia moja ya wanasiasa, mwanasiasa unaweza kumuuliza swali lolote kuhusu kitu chochote ambacho hata hajawahi kukisikia, ila anavyokujibu unasema yes. Kwa sababu mtu wa kawaida kumuuliza kitu ambacho hakijui, unamfuata Shabani Madobe sio wapi huko, unamuuliza unaongeleaje ile swala la yule mama kutokujua sheria mtambuka na kwenda jela? Mtu wa kawaida anasema mtambuka. Hapo haelekei kokote hapo. Tena anaanza kujiami. Kwa mimi ninavyojua, anajitoa sasa. Huyu ni mimi sasa. Sio wote, huyu ni mimi. Muulize mwanasiasa sasa. Unaongeleaje ile swala la yule mama kuingia jela baada ya kutokujua sheria mtambuka? Utasikia kwanza nitoe rai kwa wananchi kwamba hili swala tumelifanyia upembuzi yakinifu. Hata jana ilikuwa na RC na OCD, vyeo vinaanza kutajwa kwa kifupi hapo sasa. Ilikuwa na OCD na RPC, tumekaa kwenye dawati la jinsia hadi madawati yanatajwa. Na hili swala tutalifanyia kura turufu. Turufu unajua maana yake? Lazima uchanganyikiwe. Hauulizi chochote hapo. Kwa hiyo napenda sana siasa. Napenda sana. Na ujue miwani sio kila mtu anavaa miwani unajua. Miwani ina heshima zake. Ukimwona mtu amevaa miwani muheshimu. Huwezi kuwa umepata 4 yako ya 35.9 ukavaa miwani. Miwani ya kwenye watu wenye akili. Kama umepata 4 vaa mi4, usivae miwani. Bila B2 huwezi ukaelewa hapo. Kuna wale wazee wanaovaa miwani kwa chini wale. Hivi. Mtu akikuangalia hivi maana yake haamini utumbo ulioongea hapo punde. Haamini. Na wazee wa hivi hao wanakuwa kwenye kuonga hapo vizuri. Hivi kutoa sijui 900,000 ukanunue pipi kifua. Dakika sifuri tu. Ila akisahau dawa zake za pressure anafia hapo hapo kifua. Kwenye kifua hapo. Mlipopanulia pipi hapo anafia hapo hapo. Kwa date na wazee kama hawa, kutoa sijui 900,000 za nini hizi? Chapu. Una date na Shabani Madobe wa Mtoni kwa Azizi Ali huko. Kwanza anapoishi sio kwake, ni kwa Azizi Ali. Wewe unampa maisha kweli? Nimefurahi nimemuona ndugu yangu Harmonize. I'm a big fan sana. I'm a big fan, mimi ni shabiki yako sana. Makofi jamani, kazi unayoifanya ni kubwa sana. Alafu atabiriki, yani huyu kazi yake kwa prove watu wrong. Amejiita Konde Boy, mlijua Konde Kabila, kumbe mambo mengine. Konde Boy. Namkubali sana. Hapo unaweza ukaona amekaa amerelax anacheka, kumbe anawaza Insta story ni post nini? Mawazo yapo mbali kabisa. Wazee wetu wanatusema kwamba, which is true, sasa hivi kwenye mapenzi vijana tunaendeshwa sana na mapenzi, yanatutesa sana. Ila at least sisi tunajua sababu za kwa nini yanatutesa.
Wazee wa zamani walikuwa wanateswa na sababu hawazijui. Sikiliza nyimbo zao utagundua kuna maumivu katikati mule. Kuna nyimbo ya Otu Jazz Band, Msondo Ngoma, utasikia usinione nimekonda, wewe Tuma, hakuna mwingine mama, ila ni wewe Tuma. Anaumia, anaumia kijana wa watu, sijui mzee, anaumia. Sasa kweli binti anaitwa Tuma, alafu unashindwa kujua ufanye nini ili akupende. Wewe Tuma tu, wewe Tuma uone kama atakuhangaisha hangaisha. Tuma. Jamaa zamani wana miziki yao ya dance ile, bolingo bolingo enzi hizo, kina Madilu System, kina Franco. Watoto wa siku hizi hamuelewi. Anga yonga yonga yo, anga yonga yonga yo, hatari sana. Alafu kule katikati wanataja majina ya matajiri. Utasikia anga yonga yonga yo Eric Mandala, anga yonga yo Chief Jumbe the Big Boss. Wameshatoa miamala hapo watajwe enzi zao hizo. Lakini mimi ni mtu wa kwenda kidogo mara moja moja club nikipata nafasi. Club ni rahisi sana kumjua mtu kama anajua kucheza au la. DJ akianzisha ngoma afu mtu akaanza na kelele, achia hiyo hiyo, hamna kitu hapo. Hamnaga kitu hapo. Ila DJ akapiga ngoma alafu mshikaji akaanza na kusonya. Sura ikakaza. Hapa. Unajua kabisa yeye hapa kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu. Ila mwisho wa siku wanasema tu usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Pesa yetu tulikuwa tunaita pesa ya madafu. Mmeona madafu yanabadilisha maisha ya watu. Chapu tu. Madafu. Azizkia ananielewa kweli? Kifaransa au Kiingereza? Au zote napiga? Kiingereza kidogo Aziz Ki. Usije kawa kelele nazopiga hapa uzisikii. Hip hop hiyo Aziz Ki au uzisikii bila mbili basi. Sasa sisi kama Tanzania ni wakati sasa tuungane. Sisi tunapendana sana. Na wapongeza viongozi wetu katika kitu ambacho wamejitahidi kukifanyia kazi ni muungano wetu. Amani, sisi tunapendana sana. Kwa sababu ukicheki vitu vya kututenganisha ni vingi sana. Utasema wewe wa bara, mimi sijui wa Zanzibar. Ukija huku bara utasema wewe chama gani? Papa mshatengana. Wewe kabila gani? Mimi Mchaga. Mkienda tena wewe Mchaga wapi? Machame. Mimi wa Rombo, mmeachana tena. Ukicheka Machame, wewe uko gani? Mushi, mimi Masawe. Yaani unakuta mnagawanyika, mnagawanyika, lakini tupo wamoja. Makofi. Makofi. Sio rahisi. Kwa hiyo kama tupo pamoja inabidi tuwasaidie ndugu zetu wanaopitia matatizo. Thank you. Hapo nilikuwa naelekea huko huko. Asante sana. Au nipige umepoa? Umepoa? Ah! Hapo nahesabia kwa kichwa. Umepoa. Mtu wa maana kabisa. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zetu wakipitia magumu, tujiulize, hawa ndugu zetu shida iko wapi? Why? What's wrong? Sasa mimi Simba amenifundisha kwamba historia inajirudia. Ukisoma watu wa Biblia sasa, ukisoma Waamuzi 14 mstari wa kwanza hadi wa 11, kitabu kinasema Roho wa Mungu alimuingia Samson akapata nguvu, akamuua nani? Simba, alimrarua. Shanipata hapo eh? Ukija March 6 mwaka 2024, Roho huyo huyo wa Mungu pale Sokoine Mbeya pale alimuingia kijana Samson Mbangula akairarua simba kwa mara nyingine tena.
Makofi, Mungu ni mkuu sana. Na historia inajirudia. Historia inajirudia kwa makubwa sana. Naona mheshimiwa akasema da, hapa amenikata. Tutafanyaje sasa, ndo timu yetu hii, ndo timu yetu. Simba wamechukua kombe la Muungano wakati timu yao haijaungana. Kuna maajabu mengi eh? Kocha kasepa, benchi kaka benchi kweli. Ghafla ghafla tu. Mashabiki kila mtu anaongea la kwake. Kuna shabiki anaitwa GB 64 na anaongea kweli kama memory card. Siku ya mechi ya watani ile aliwekwa chini ya ulinzi kidogo, alafu Simba wakasahau kuweka chini ya ulinzi kina Guede. Yaani ila ndio hivyo, ndo watani wetu, ndo watani wetu. Alafu unajua timu ikifungwa hata wachezaji wanapata hasira. Wanafanya vitu vibaya vibaya. Chama alimkanyaga Kibabage siku ile. Nashukuru chama cha soka kinajua, kinafahamu sheria, wakampiga faini na mechi 3 asicheze kama sikosei. Si ndio eh? Hilo ni swala la kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza chama kimechukuliwa hatua za kisheria kwa kumuumiza mwananchi. Hapo D2 inahitajika? Hapo inahitajika? Naomba niwaache kwa hapo. Yeah. Sasa watu wamekuwa wakishangaa, labda wamekuwa wameishangaa zile kuzidisha zile, napigaga kuzidisha sana zile. Sijui 99 wala 97. Siri yangu ni kwamba mimi nimesoma, sijasoma shule za ya English medium sijui nini. Mimi nimesoma shule hizi za Kayumba hizi. Kayumba zenyewe unakuta mwalimu mmoja anafundisha masomo 9 kafu wa wazi. Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Mashaka anafundisha masomo 8 na hana mashaka. Yaani yupo fresh kabisa. Alafu anaamua kuna siku kipindi kimoja anafundisha masomo 8. Alafu awaambie anabadilika saa ngapi. Kishangaa ubaoni kaenda, leo tunajifunza mofimu huru. Akigeuka hivi 9 mara 8. Ghafla umepigwa na butwa. Uzuri sasa alikuwa mlevi pia. Mwalimu Mashaka alikuwa mlevi. Kwa hiyo anaweza akasema 9 mara 8. Akishaenda hivi mkono umeenda kwa Amina. Mashaka alikuwa anapiga pombe local beer inaitwa Mtungo Morogoro kule, na kama jina lake lilivyo, Mtungo huruhusiwi kunywa peke yako, lazima muwe kundi la watu. Peke yako kikawaida pombe ukinywa si unasahau vitu, ila mtungo unakumbuka vitu, inakukumbusha. Umekaa umepiga, sijafunga.